Ushauri huo umetolewa na madiwani katika wilaya ya Mkoani katika mafunzo kuhusu dhana, malengo na utekelezaji wa mfuko wa bima ya afya huko ukumbi wa afisi ya baraza la mji Mkoani, huku madiwani hao wakipendekeza kuandaliwa mfumo wa kutoa maoni na malalamiko.
Nashauri kwamba usikawie sana huu mfuko uweze huduma ziweze kupatikana mpaka nje ya nchi. Inawezekana pengine mtu akapata ajali kubwa sana, na kutokana na ajali pengine aliyopata asiweze kutibika hapa nchini petu, akatakiwa asafirishwe, na yule mtu ikawa hana uwezo wa kujitibu, lakini ikiwepo huu mfuko utaweza kusaidia.
Sasa tutengeneze mfumo kama huo ambao mwananchi ambaye yuko kwenye system ana kadi akaenda ku access zile huduma, changamoto imetokea, dawa hakupata, hakupata vipimo na nini, ije pale awe anasema kwamba sikupata kitu fulani kitu fulani nini, taarifa zinakuja as quick as possible kule, mnaona, bila hata kupindisha pindisha. Maana tukiweka suggestion box tutajiuliza, haya, nani atakuwa na ratibu ya suggestion box mpaka hizo maoni zifike?
Jibu baadhi ya hoja za madiwani hao, afisa masoko na mawasiliano mfuko wa bima ya afya Zanzibar Bi Asha Salim Biwi amewatoa hofu wananchi kuwa watu ambao wamo katika makundi maalum na ambao hawana uwezo wa kuchangia, kwa mujibu wa sheria ya mfuko huo, serikali itagharamia matibabu ya makundi hayo.
Na msingi mwingine ni serikali kubeba kundi ambalo halina uwezo wa kuchangia, halina kipato. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii serikali imebeba kundi hilo na imefafanua, imeita makundi maalum. Itajumuisha wanafunzi wa chuo cha mafunzo, watoto mayatima, watu wenye ulemavu wasio na uwezo na wagonjwa na watu wengine wote ambao hawana kipato cha kuchangia. Na kwa kuthibitisha hilo, tayari serikali imeshafungua akaunti ya usawa, na akaunti hii tayari serikali imeshajipangia taratibu za kuitilia fedha kwa ajili ya kundi hilo.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni Jitihada Abdallah wa ZBC.